Akamzika. Story ikaanzia hapo. Kwanza jamaa akazikwa kwenye jeneza dogo sana, lilikuwa halimfit, ishu ambayo ilipelekea hadi kuvunjwa shingo ili mradi tu aweze kutosha kwenye ile jeneza. Umenielewa? Vitu vimeanza kuwa revealed sasa baada ya kufukuliwa ule mwili na kuona vitu haviko sawa. Kuna harufu kwenye mwili, lakini kuna fresh blood, kuna damu mbichi kabisa. So unaambiwa jamaa baada ya kuzikwa, ishu nyingine ya tofauti ambayo imewashtua watu, wamegundua kwamba Mohbad alizikwa kwenye makaburi ya Kiislamu. Umenielewa? Na watu wana judge kwa nini azikwe sehemu ambayo sio sawa, sio sehemu yake, yani Christian ameenda kuzikwa kwenye makaburi ya dini nyingine. Manake watu wameanza kuweka hizo question mark, like kuna kitu ambacho hata baba yake labda alikuwa anajaribu kukificha, ndio maana akawa ana rush mazishi ya mapema, na ndio maana akaenda pia hata kumzika sehemu ambayo sio sehemu yake. Ishu nyingine ambayo imekuwa ni tofauti ni kwamba watu wote ambao walikuwa wanamuhisi moja kwa moja Naira Marley na timu yake ya Marlian Music kwamba wanahusika na huu mchongo, mambo yamekuwa ni tofauti kidogo, imekuwa ndivyo sivyo. Sasa hivi watu wanaanza kutoa macho kwa baba yake, kwa familia yake, umenielewa? Uchunguzi inabidi ufanyike sasa, kwa sababu watu wanasema inaonekana baba yake kama kuna kitu anajua na alikuwa anataka kukificha, ndio maana akawa na rush mazishi yafanyike mapema. Sasa hadi sasa hivi taarifa ambazo zipo ni kwamba uchunguzi wa mwili wa Mohbad utafanyika na hiyo autopsy itafanyika, lakini majibu yatatolewa baada ya wiki mbili. Baada ya wiki mbili, sio kwamba uchunguzi utafanyika wiki mbili zote kwenye huo mwili ili kujua chanzo, hapana. So polisi wanataka wakusanye evidence zote ndani ya hizo wiki mbili, ndo watatoa taarifa kamili, like watu ambao wamekamatwa tayari kwa ajili ya kuhojiwa, akiwemo nesi ambaye alimchoma sindano wakati wa uhai wake before hajafariki. Yule nesi pia tayari unaambiwa ameshakamatwa kwa ajili ya kuhojiwa. Umenielewa? Polisi pia wamesema kuna baadhi ya family members ambao na wenyewe watahitajika kwa ajili ya mahojiano, akiwepo baba yake mzazi. Umenielewa? Na issue ambayo inazidi kuwa ni ngumu zaidi watu kuhusisha familia yao baada ya kugundua kwamba yule jamaa inaonekana alizikwa akiwa hai. Comments nyingi sana za wa Nigeria wameanza kumshutumu baba yake Mohbad kwamba unakubali vipi mtoto wako anafariki ndani ya muda mfupi tu, unataka kumzika, lakini pia hautaki, I mean, haukuruhusu au kutoa room ya watu at least kufanya uchunguzi, kwa sababu kulikuwa tayari kuna sintofahamu nyingi, maneno yalikuwa ni mengi kabla ya umauti wa mtoto wako, lakini hata baada tu ya kutangazwa Mohbad amekufa, kwa nini haukupata hiyo sense, unajua, ya kutamani hata kufuatilia vitu kabla ya kumzika? Hizo ni comment za wa Nigeria na watu kutoka sehemu tofauti duniani wakijaribu kuquestion maamuzi ya baba yake Mohbad. Issue ambayo inaenda hadi sasa hivi ni kwamba watu wengi wanaanza kumuhisi vibaya baba yake Mohbad kwa sababu unaambiwa alianza kubadilika sasa baada tu ya kifo cha Mohbad. Mzee akaanza kudili na maokoto, like anataka alipwe zile pesa kutoka kwa Naira Marley, like mirabaa ya Mohbad. Unaambiwa mzee akaanza kama kukaba hivi kwenye lambilambi na vitu kama hivyo, ikabidi sasa hadi ibadilishwe account ya kutuma fedha kama lambilambi, zikaanza kuingia kwenye account ya mtoto wa Mohbad ambaye ana umri wa miezi 5 tu. So ikabidi wamfungulie account ili mitonyo yote ipite kule, isipite tena kwa baba, kwa sababu tayari watu walianza kuhisi vibaya, walianza kumuhisi kama mzee alikuwa after money, pengine kuna mchongo ambao alihusika na yeye ili kusababisha kifo cha mtoto wake. Ila ishu kubwa ni kwamba Mohbad inasemekana alizikwa akiwa mzima, na ndio maana wanasema kwamba baada ya kuzikwa kwenye ile jeneza dogo, baada ya jamaa kuzinduka sasa kujikuta yupo kwenye jeneza katika harakati za kupambania uhai wake, like atoke, uliambiwa ndio akawa anajigonga na akapata huo mchubuko na hizo damu zikatoka, according to watu ambao wametoa views na mawazo yao mbalimbali. So mchongo unaonekana kama Mohbad aliuliwa sasa, I mean, alizikwa akiwa hai. Story ni kwamba sasa hivi baba yake ndio atakuwa mtu wa kwanza kabisa kuhojiwa, ikiwemo familia yake. Mambo yameenda mbali sana baada ya kujulikana kuwa Mohbad alikuwa anaishi na mama wa kambo pia. Kwa hiyo inawezekana watu wanasema inawezekana jamaa Alitumiwa hata ndugu zake wenyewe, familia yake mwenyewe kuhusika kwenye huo mchongo. So hadi sasa hivi nesi aliyemchoma sindano Mohbad amekamatwa kwa ajili ya mahojiano. Family members wapo pia na wenyewe kwenye listi kati ya watu ambao watahojiwa, lakini baba yake Mohbad sasa, baada ya kuulizwa kwa nini alirush mazishi ya Mohbad, alisema kutokana na tamaduni zao za watu wa Yoruba, mtoto wa umri kama Mohbad, yeye alikuwa anamuita mtoto kwa sababu ni mtoto wake of course. Wanasema kwa age ya Mohbad, kama atafariki na atakuwa ameacha wazazi wake wote wawili wakiwa hai, kwa tamaduni zao watu wa Yoruba inatakiwa huyo mtoto azikwe mapema sana bila kuchelewa. So babake Mohbad anasema yeye alikuwa anafuata taratibu za tamaduni zao. Sasa kuna watu wengi sana ambao wameguswa na huu msiba wa Mohbad to the point sasa hivi wame request ulinzi kwa familia ya Mohbad, like mtoto wake ambaye ana umri wa miezi 5 pamoja na mke wake inabidi walindwe na polisi mpaka pale uchunguzi utakapokamilika na watakapotafutiwa sehemu nyingine ambayo wataishi ili mambo yakae sawa. So mastaa wengi duniani wameonekana kuguswa ili na msiba wa Mohbad. Nakumbuka mtu kama Kodak Black alienda live akapay his tribute, lakini pia jana pia Lil Durk, hitmaker wa All My Life, alitweet Twitter akaandika RIP Mohbad aka Imole. Kwenye ile tweet pia Meek Mill nakumbuka alikuja akaretweet pia akatweet akacomment akaandika pia kwamba nimeona tukio zima la jamaa TikTok na nimependa jinsi ambavyo Nigeria wana ride na yeye kupambania haki yake. So ni issue ambayo imekuwa ya dunia tayari. Mimi nitaendelea kuku update na issues ambazo zinaendelea kuhusu kifo cha Mohbad. Issue iko hivyo at the point sasa hivi family members na watu wa karibu, akiwepo rafiki ambaye alihusika kutangaza kifo chake, naye atakamatwa kwa ajili ya mahojiano.